Mama, shikamoo.
Marahaba, hali vipi?
Salama kabisa. Kwenye semina ni miongoni mwa mameneja ambao wametoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam na kuja kuifuata semina Dar es Salaam.
Ndio, ndio,
Labda kuna kitu gani ambacho cha tofauti ulikiona wakati wa matangazo ya semina hii?
ndio. Asante kwa swali lako. Kitu ambacho nimekipata ambacho nimeona ni cha msingi sana ni ile succession plan. Unajua wengi tunaendesha shule kiloko, haufikirii kuhusu kesho. Unakuwa na mwalimu mkuu mzuri mno, shule inaenda vizuri sana, lakini akiondoka ghafla, kama unavyojua hizi shule za private, wengine wanaajiriwa serikalini, akipata ajira serikalini siku hiyo anakimbia, mwingine anaitwa kwingine, anadanganywa.
Yeah, kabisa.
Sasa kama wewe hujaandaa ile succession plan, utavurugikiwa sana. Kwa hiyo ni swala ambalo ni la msingi sana nililolipata kwa siku ya leo, kuandaa, kujua kwamba kesho kama huyu mwalimu mkuu ataondoka ataingia nani, huyu mwalimu wa malezi labda akiondoka ataingia nani, mtaaluma akiondoka ataingia ndani na ataingia nani. Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi sana ambacho nimekipata kwa siku ya leo.
Kabisa.
Ndio,
Mama, kuna kitu kingine ambacho mimi binafsi mimi kimenishangaza ni umekuja na vijana wako ambao kimsingi uliwatambulisha kama watu ambao ni wenza, ni wamiliki wenza.
ndio, ndio, ndio.
Na hii kwako ikoje?
Yaani nimekuja nao hao watoto kwa sababu wao wakiwa likizo wananisaidia katika shughuli za uendeshaji wa shule. Halafu yani mimi binafsi mume wangu alishafariki.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni mjane na watoto wangu wako wanne. Hao shule ikifungwa wanafanya hizi kazi. Wakifunga wao shule, sio kwamba wao hawasomi, wanafanya kazi hizo.
Wanasema
Sasa nimeona ni vizuri wapate tu uelewa, kwa sababu kwa mimi kuna leo na kesho, sisi kama binadamu.
kabisa.
Kwa hiyo wakijua mambo haya wataweza baadaye, hata kama mimi sipo, wataendelea tu wenyewe.
Kulikuwa kuna somo pia la kama wewe utaamua kupumzika, taasisi yako itaendaje, itaendeleaje?
Ndio, ndio, ndio,
Ni somo ambalo pia lilikuwa linafundishwa.
ndio.
Nadhani ulienda nje beyond wanasema.
Sawa sawa.
Mimi nikupongeze na vile vile labda unaweza ukatuambia unaitwa nani, unatokea wapi, shule yetu inaitwaje, ili tuambie sasa Watanzania ambao walioko Tabora na ambao wako mikoa ya karibu kama Shinyanga, Kigoma, walete watoto shuleni kwetu.
Sawa.
Na shule yetu inahudumia watoto wa ngazi gani?
Sawa sawa. Mimi naitwa Rosemary Peter Masawe, ni mmiliki wa shule inayoitwa St. Peter's Royal Primary School, inapatikana wilaya ya Urambo mkoani Tabora. Kuna kitu kingine ambacho kimenifurahisha sana kwa siku ya leo ni yale masuala ya uwekezaji.
Ah, kabisa.
Uwekezaji. Unajua tunavo sisi, sio sisi, mimi binafsi nilikuwa nafanya matumizi ya shule, mwisho wa kota inabaki faida, lakini nakaa tu kwenye akaunti yangu, haizai chochote. Lakini nimefurahi sana siku ya leo kwamba unaweza ukawekeza, labda kama nimebakiza faida labda let's say milioni 30, naichukua naenda kuweka kwenye government bond.
Okay.
Baada ya muda fulani inakuwa imezaa kuliko kule kwenye saving account ambako haizai kitu chochote. Kwa hiyo hii semina leo imenipa faida kubwa sana mimi binafsi na wale watoto wangu, baada ya kusikia unaweza ukawa unaweka hata 100,000 moja kila mwezi, kwa sababu wao tayari nishawawekea hela kwenye akaunti zao kila mtu. Kwa mfano kuna mmoja ana NBC kila mwezi anawekewa 100,000. Kwa hiyo yeye ameona hii 100,000 sasa naichukua huku napeleka huku, unaona.
Naipeleka kule.
Kwa hiyo hii semina mimi imenipa faida kubwa sana kwa maandalizi ya baadaye. Mwisho kabisa ni wakaribishe wazazi wa mkoa wa Tabora na wilaya ya Urambo na wengine popote Tanzania katika shule za St. Peter's Royal Primary School Urambo na Kaliua. Tuna tawi lingine lipo Kaliua.
Kaliua. Tunahudumia ngazi gani?
Awali na msingi, na matokeo yetu ni mazuri sana. Kwa hiyo ninawakaribisha sana wazazi wote kuleta watoto pale. Tunatoa elimu ya kiwango cha hali ya juu. Watoto wetu baada ya kumaliza shule ya msingi tunawafuatilia wanapoenda sekondari. Na kwa kweli hajawahi mtoto kutoka St. Peter akaenda sekondari nikaambiwa amefeli, hayupo. Kwa hiyo tunaandaa vizuri sana watoto. Wazazi mtuamini, tuachieni watoto tuwatengeneze vizuri. Namba ya simu ni 0767 248675.
Sawa. Karibuni Urambo na Kaliua, karibuni St. Peter's, St. Peter Royal.
Karibuni sana St. Peter's Royal Urambo na Kaliua.
Habari za saizi.
Nzuri.
Unaitwa nani na ni mwakilishi kutoka wapi?
Naitwa Daisy Asime Mayanja, ni mwakilishi kutoka shule ya John Baptist Secondary Girls School.
Inapatikana wapi?
Iko Boko Basi Haya.
Boko.
Yes.
Leo tumekuja kuhudhuria na semina. Tumejifunza nini?
Nimejifunza mambo mengi, nimejifunza njia sahihi ya uongozi, nimejifunza kama unatafuta mwalimu au mtu wa kumwajiri, unaweza kunatumia mbinu gani. Nimejifunza jinsi ya kuwa kiongozi bora. Nimejifunza jinsi ya kuwa kwenye mipaka. Mambo ni mengi, nimejifunza vitu vingi sana.
Utofauti kati ya yule aliyekuja na wewe unaitoka hapa, tofauti ni upi?
Kusema kweli amekosa vitu vingi kwa sababu kama sisi unajua unaweza kupata experience kwenye kazini, lakini ukija kwenye training kama hivi unakutana na watu ambao wana elimu zaidi, wanakusaidia njia moja au nyingine kujua vitu tofauti tofauti ambavyo wewe ulikuwa unavyokupuuzia, lakini kuna vitu hivyo vikumbe hivyo ndio vinavyojenga shule na vinakusaidia usiiue shule. Kwa mfano sisi hapa ni watu, tuna shule ya watoto wa kike, kwa hiyo hii elimu ni muhimu sana kwa sababu shule nyingi unajua ni mixture, kwa hiyo kupata watoto wa kike tu ni ngumu sana kumwaminisha mzazi, yaani ni vitu vingi. Kwa hiyo nimefurahi sana kwa sababu ya hii training kusema ukweli.
Okay, sasa tuzungumzie kitu gani ambacho umekipata leo ulikuwa ukifahamu kabisa?
Mi sikujua kwamba yani mkuu, yani mwenye shule hatakiwi kuwepo kwenye mazingira ya shule muda wote. Yani inafanyisha wale mkuu wa shule na academic na watu wengine wanashindwa kufanya kazi zao vizuri, yani inawapa pressure.
Pressure.
Kwa hiyo unaweza wewe ukadhani kwamba unaenda pale kuangalia mali yako, kumbe inawafanyisha wale wapate pressure wasifanye kazi vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo.
Basi waambie watu kuhusiana na shule yako. Neno la mwisho.
Shule yetu ni ya John Baptist, ni ya wasichana peke yake. Ni shule nzuri, iko Boko Basi Haya. Tuna uniform kuanzia form 1 mpaka form 6. Tunafundisha michipuo yote. Ni ya wasichana peke yake, tuna discipline wasichana. Shule yetu imeanzia kwa 2007, kwa hiyo tumeshatolea matoleo mengi. Wanafunzi wetu wapo sehemu nyingi huko SGR, sijui airport, sijui hivyo. Ni sehemu nyingi, kwa hiyo ndio hivyo. Karibuni sana John Baptist.
Tumetoka kwenye semina.
Ndio.
Kitu gani kipi ambacho tumekipata siku ya leo?
Tumepata vitu vingi. Tumepata vitu vingi. Kwa kweli hatujapoteza. Kwa kweli kile ambacho nimekipata zaidi ni kwamba tuhakikishe kwamba biashara zetu zinaendelea. Haziwezi, yani maana yake ni kwamba mwekezaji ukishaondoka sio kwamba ndio biashara iwe ndio mwisho.
Imekufa.
Kwa hiyo tumepata maarifa mengi, na hayo maarifa ambayo tumeipata kwenye semina hii tutaenda kuyafanyia kazi na kuhakikisha kwamba shule zetu zinaendelea kuwepo, hata kama mwekezaji hayupo basi shule zetu zitaendelea.
Basi tuambie sasa unaitwa nani na unatokea shule gani?
Mimi kwa majina naitwa Peter Ligasi Sanga, ni mkurugenzi mtendaji wa shule ya Ndiuda, iko mkoa wa Songwe, eneo la Mlowo. Karibu sana, tuna shule ya msingi na shule ya sekondari kuanzia form 1 mpaka form 6.
Umetoka mkoa mbali sana kuja kuifuata hii elimu na kuna watu ambao kwa Dar es Salaam wameshindwa kufika hapa, labda unaweza kuwaambia kitu gani?
Ambacho napenda kuwasisitizia ni kwamba wajitahidi kuhakikisha kwamba wanakuja. Elimu haina mwisho. Elimu haina mwisho. Kwa hiyo ni vizuri tusionekane kwamba tuko bize na mambo mengine tukasahau hivi vitega uchumi tulivyoviweka, ambapo ikifika muda unaweza ukakuta kwamba unaondoka, unashindwa hata mtu wa kumwachia aweze kuendeleza hiki kitega uchumi.
Basi waambie watu kuhusiana na shule yetu na huko ulikotoka na tunachukua wanafunzi gani, waambie watazamaji ambao wako mkoa wa Iringa, Songwe, mkoa wa Songwe, basi walete watoto shuleni.
Songwe. Okay, mimi binafsi ningependa kuwakaribisha wazazi watuletee watoto. Shule yetu ni shule ambayo ina matokeo mazuri, hata wakiangalia kwenye mtandao tuna perform vizuri. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Tunatoa elimu ya nursery school, primary school, sekondari, nikiwa na maana kwamba Ni kuanzia form 1 mpaka form 6 kwa combination za arts na science. Karibuni sana.
Tunashukuru sana.
Asante.
Salama tu.
Kwema kabisa.
Mungu ni mwema.
Matumaini yangu ni kwamba ulivyoingia sivyo ulivyotoka.
Kabisa kabisa. Nimejifunza sana.
Tuambie unaitwa nani na unatokea shule gani?
Naitwa George Liamuya, natokea shule ya St. George, Daycare, Pre-Primary and Secondary Academy.
Inapatikana wapi?
Tupo Kijitonyama, Akachube Road, lakini pia tunapatikana Ulongoni.
Ulongoni.
B, yes.
Okay. Tumejifunza nini cha ziada ambacho ulikuwa unahisi unakifahamu lakini kumbe ulikuwa ukifahamu?
Tumejifunza namna ya ku save, kuwa na saving kama shule, kwa sababu changamoto kubwa za mashule yetu ni namna ya ku save, hasa zile school fees, ada, na namna ya kufanya allocation ya hizo funds na kufanya matumizi ambayo ni sahihi. Lakini la pili, tumepata ujuzi na semina kuhusu namna ya kufanya uwekezaji kwenye mifuko hii ya UTT. Kwa hiyo wametuelewesha vizuri, wametufundisha na tumeona umuhimu wa kwa nini tunatakiwa tu save kwa ajili ya baadaye. Kwa sababu tunaamini shule leo inaweza ikapata changamoto fulani, kesho ikapata changamoto fulani, lakini ukiwa umesave hela kiasi yako kwenye UTT, hasa kwenye mfuko wa liquid fund, una uwezo wa kupata hela yako muda wowote ule.
Sasa tuambie na watu ambao hawakuweza kufika hapa, labda una neno lolote la kuambia, kipi unahisi watakuwa wamepoteza?
Kwa kweli mimi hii ni mara ya kwa shule yetu, hii ni mara ya tatu, lakini kwa upande wangu mimi hii ni mara ya kwanza. Mara mbili za mwanzo alikuja director mwingine, lakini kwa kweli hatujawahi kumiss hizi semina za Moffett, za wakurugenzi na hata hizi za walimu, kwa sababu tunawashauri, ningependa niwashauri wamiliki wenzangu, wamiliki wa mashule, tunaomba sana muwape nafasi na vibali walimu wakuu waje kushiriki kwenye hizi semina, kwa sababu semina ya mwisho ya upande wa walimu, kwa kweli mwalimu wetu alipata vitu vingi sana ambavyo vimekuwa ni added advantage kwa shule.
Za walimu.
Kwa hiyo ninakaribisha sana na ninaomba wamiliki wasiache kuja hizi semina, lakini pia tunaomba niwasisitize kwa ajili ya walimu wakuu waje washiriki.
Basi Tuambie Watanzania kuhusiana na shule yetu sasa, pale walete watoto.
Karibuni sana. Kwa kweli mimi nawakaribisha watu wote waje St. George, kwa sababu kwa upande wa nasari tuna malezi bora, tunalea watoto wa kila aina. Kwa kweli shuleni kwetu huduma haziongeleki. Kwetu safety ya mtoto ni kipengele cha kwanza, yaamini usalama ni kitu cha muhimu kwetu. Kwa hiyo tunawakaribisha St. George waje Kijitonyama Akachube Road, na tunapatikana kwa namba 0712 33 33 30. Karibuni sana.
Wewe ni mmoja kati ya wakurugenzi ambao wamesafiri, wamevuka maili na maili kuja kuifuata hii semina.
Kabisa.
Sasa tunaomba tujitambulishe, unaitwa nani na umetokea wapi, watu wakujue na shule gani umetokea.
Naam, kwa majina naitwa Osama Salim Barahian. Mimi nimekuja hapa kuiwakilisha taasisi ya Ansar Muslim Youth Center ambayo ina takriban mashule 25 nchi nzima. Lakini mimi nimekuja kutokea makao makuu jijini Tanga. Nimekuja baada ya kuona matangazo ya semina hii au mafunzo haya muhimu, tukaona ni fursa adhim tuje tushiriki na tumefaidika vizuri.
Kipi ambacho umefaidika nacho? Kama vitatu tu.
Kikubwa cha kwanza ni jinsi succession plan ilivyokuwa ni muhimu. Jinsi lazima ujipange katika kuendeleza miradi yetu hii na mipango yetu ya kila siku. Kwa hiyo umuhimu wa kuwa na succession plan, lakini financial sustainability ni jinsi gani tutaendelea kuwa stable kifinance kila tunavyokwenda, lakini jinsi kugovern mashule, kufuatilia na mambo mengi sana tumefanikiwa kujifunza.
Unafikiri kama usingekuwepo nini ambacho ungekosa?
Kikubwa ambacho ningesema kwamba ningekosa ni mafunzo yale ambayo yametolewa, mfano hiyo succession plan mimi sikuwahi kuisikia.
Ndio leo nimekuja nimejifunza vizuri, lakini pia mambo ya stability of finance yote nimefaidika vizuri sana.
Tunaambiaje sasa Mzee Kyando kuja kuileta Tanga sasa hizi safari hapa njiani tusiwe tunahangaika.
Tutashukuru sana.
Tutashukuru. Mwambie.
Kuileta Tanga Moffett.
No, not only Moffett.
Ndio.
The seminar.
Tungefurahia sana na waasa pia watu wa Tanga na maeneo ya karibu, kama fursa kama hizi zikija maeneo yetu, basi ni za kuzikimbilia, kwani ni kwa uchache sana tunaweza tukapata maarifa haya kwa muda mfupi, ni mara chache sana. Kwa hiyo ni fursa,
Wakati semina inaanza kuna swali liliulizwa na mseminishaji, alisema kwamba kumiliki shule ni biashara au ni huduma?
ni huduma, ndio
Swali ambalo lilikosa majibu.
sahihi.
Sasa hivi nikikuuliza unaweza ukanijibu vipi?
Mimi nitasema ni huduma, sio biashara, haswa mfano kwa taasisi yetu ambayo imejikita kuhudumia wanajamii, wanadamu.
Sio biashara.
Basi sisi kipaumbele chetu kikubwa ni kutoa huduma.
Huduma.
Hata ukiangalia nini ada zetu utazikuta ziko chini, hususan kuwapa vijana elimu yenye maadili na msingi mzuri.
Basi tunashukuru, waambie watu wa Tanga, wa Tanzania wote ambao wana watoto Tanga, wawaleta watu walioko Dar es Salaam. Tuna boarding.
Ndio tunayo boarding.
Basi waambie hapa walete watoto.
Kwa wale wote ambao wako interested, wana shauku ya kuwaleta vijana wao kusoma, kwa sababu sisi vizuri ni kwamba tumejikita pia katika elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunatoa elimu mbili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo yoyote ambaye yuko interested, basi akiulizia shule za taasisi ya Ansar Muslim Center, mfano pale Tanga kuna Arafa, kuna Avisina, kuna Marwa, basi karibuni sana. Wakija Tanga tu wakiulizia Ansari ni maarufu, tunajulikana, watatupata.
Basi mitandao ya kijamii mnayo labda?
Pia tuna mitandao ya kijamii mfano Instagram, na tuweza kutupata kwa AMYC_HQ. Lakini pia tuna radio yetu ambayo tunayo pia kwenye mitandao ya kijamii Ihsan FM Radio, na YouTube tunayo Ihsan TV. Kote huko tutapatikana content zetu.